Katika kuunganisha nguvu hizi za pamoja, wizara zetu tatu kwa ushirikiano, kwa maana Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, pamoja na wizara ninayoiongoza, tayari zimefanikiwa kuwezesha semina na mafunzo mbalimbali kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja na kuharakisha utekelezaji wa mfumo huu, ambapo tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2021 hapa hapa makao makuu ya nchi Dodoma, tulifanya semina kwa jumuiya ya serikali za mitaa na kukubaliana kwa pamoja kwamba tunahitaji kuongeza kasi ya utekelezaji katika maeneo yetu ili kila mwananchi aweze kufaidika na mfumo huu. Aidha, ndugu zangu hawa wa jumuiya ya serikali za mitaa waliahidi kuwa suala la anwani za makazi litakuwa sehemu ya ajenda katika vikao vyao vyote vya mabaraza ya madiwani kwenye kila halmashauri ili kufikia malengo yetu tunayokusudia ya kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na anwani yake ya makazi ifikapo mwaka 2024. Vile vile tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2021 ilifanyika semina kwa makatibu tawala wote wa Tanzania bara, na kwa pamoja waliafikiana kwamba watasimamia suala hili kwa kuanzia na masuala yasiyohitaji gharama kubwa, likiwemo la utoaji wa majina ya mitaa pamoja na namba za nyumba. Wamekubaliana kwamba ifikapo mwezi Disemba mwaka 2021 watakuwa wamekamilisha zoezi hili. Upatikanaji wa majina ya mitaa kama tunavyofahamu ni moja ya hitaji la msingi katika kuendea kufanikiwa kwa zoezi hili. Kilichogundulika na kina